Hujafa, hujaumbika. Ndivyo ilivyo katika safari ya maisha, kwani ni ndefu na yenye milima na mabonde. Mume na mke wanapokutana na kupendana, upendo huo huo mkubwa sana kiasi cha wao kuanzisha familia. Hilo huleta familia mbili, yaani upande wa mume na ule wa mke kuwa kitu kimoja. Licha ya kwamba kunaweza tokea baadhi ya familia kukosa mwingiliano thabiti, ndoa hii itaendelea endapo hao wawili waliooana watashikamana. Mambo huenda mrama wakati mmoja ameaga dunia, kwani hapa duniani si petu pa kudumu. Mara nyingi mwanamke hufinyiliwa zaidi, kwani hata asilimia kubwa ya wale wanaoondokewa na mume hawaolewi tena. Hilo ni mojawapo tu ya changamoto zinazowakabili wajane wa kike. Ni yapi basi mengine? Haya ni katika safari ya wajane ndani ya jamii yetu. Karibu tuandamane.
Mzee wangu alipofariki, sisi wote tulikuwa waunduma, na basi mambo ikabadilika. Ilipobadilika nikiwa pale kwa mzee kulileta mambo tu, alafu nikaweza kwenda mahali nimezaliwa. Hapo ndio nilipata changamoto ilikuwa mingi. Mimi ni last born mahali ninaishi, mahali nimezaliwa, na basi my father yuko na my brother yuko na mom. So nikawa ni mimi nakaa pale kwa mboma na watoto wangu watatu, lakini mambo yakawa yakaleta shinda kama vile mnajua, kwa nyumba, ukiwa nyumbani mambo mengine ni kama hii ama hii inaweza kuleta shida, lakini nikiwa pale wale wazee wa mboma wakaingia na nikawa sina makao. Basi nikiwa pale nilisikia mama mwingine akiongea kwa TV, kwa radio akieleza, tulikuwa tunaenda kanisa na yeye anaitwa Dr. Grace Kariuki, na basi nikachukua namba yake. Kuchukua namba yake niliweza kukuja Children's Home nikiwa nimepitia kupikia chini ya mti, nikapitia kupitia juu ya gate kama mwaka, nikaisha hata viatu nilikuwa navaa slippers na zinaisha, ningetembea mbali sana kupata kasi tu ya 100. Na hiyo 100 nikuja kwa nyumba, ndio tutakula na watoto wangu na tutapikia chini tu ya mti, maana kulikuwa na changamoto mingi.
Hebu kidogo niambie, nini ilifanya mume wako akafa?
Mzee wangu Kiambu aliniambia ni anemia, maana ilikuwa ni wiki 2 tu na hakuwa vile vile unaona mtu akiwa serious, lakini pale waliniambia ni anemia.
Mume wangu alifariki tukiishi Narok Town. So wakati alifariki aliniacha na watoto watatu. Mtoto mdogo kabisa alikuwa na mwaka 1.5 wakati alipofariki. Hapo vile alifariki ni kama aliuawa juu ya kuvurutania pesa. Sasa mwenye walivutania pesa akifanya alikuwa fundi wa mjengo, akamchapia mkono, akamwambia hiyo pesa umekula, umekula ya mwisho. Naye alituelezea dakika ya mwisho kama anaenda. Hata kama anafariki, alifariki tukiwa nyumbani kwao. Sasa tangu afariki, hata wakati alifariki kwa matanga tu vile nilikuwa, ni hapo nilianza kuonyeshwa madharau tu. Juu hata burial permit sikupewa na mzazi na mother in law. Hakuna kitu yoyote nilipewa. Wakati tulimaliza kuzika, tukamaliza siku kama 4. Akaniambia juu watoto ni wadogo sana na niko mdogo na hakuna mtu naweza kaa nayo hiyo boma, nitoka niende nitafute vile watoto watasoma na vile watakuwa, maana hana uwezo. Hapo nilisikia, nikaongelesha mamangu mzazi, akaniambia vile wamesema hivyo ni vyema tu nitoke. Juu kwa Jaluo wakati alifariki alikuwa anataka nitoe boma na maiti. Mna sasa kikwetu singefanya hivyo juu mamangu hajatoa boma. Sasa mila ingeniruhusu nifanye kitu kama hiyo. Hapo ndio tulipitania nao. Wakasema huyu alikuja kudanganya, sio bibi ya huyu. Sasa hapo nikatoka, nikarudi Narok Town, kuanza kuhustle sasa nifuate kibarua nifanye, kaona maisha ikawa ni ngumu bado. Nikarudi kwa mamangu mzazi. Kurudi kwa mam, nikaishi naye kama mwaka moja na watoto. Akaanza kuona uzito kukuwa nao watoto. Akanituma nijaribu nitafute mzee niolewe, si ati bwanaka akikufa ni mwisho wa maisha. Kuna wajane wengi, ni watafute niulize vile wana survive na maisha yao juu hataweza hiyo mzigo. Imemlemea. Hapo nikawa ninafikiria nawaza sana juu nikashindwa sasa nitaenda wapi na ni nini nitafanya. Nikatoka huko nikarudi Nairobi. Sasa kukuja huko Nairobi nikawa ni kibarua kidogo kidogo tu.
Naona vile watoto wanakula, nikipata kitu namtumia. Wakati nilitoka huko, nilitoka nikamwachia watoto. Huko watoto hawakuwa wanatreatiwa vizuri. Waliachwa ndio wanafanya kazi nyumbani, mimi niko huku. Wakati walishikwa na jiggers, unaona sasa kama huu nilimwacha kama anaelekea miaka 2.5. Alikuwa amekulwa na hizo vidudu sana. Mpaka huku kwa nini? Kwa mkono. Akapeana watoto kwa gari, nikaletewa. Wakati nilifikishiwa watoto, sikuwa na kitu. Penye nilikuwa nalala ni kutandika blanketi chini, nilale, ninunue chakula kwa hoteli, nikule nao watoto. Nikasurvive hivyo mpaka nikapata kazi Nairobi. Kukuja Nairobi, kazi yenye niliitiwa ilikuwa kazi ya club na sikuwa naitaka. Tukakosana na huyo mama. Nikatoka hapo kuanza kutafuta barua za kufua, nikipata tunaishi. Hapo nakaa na bibi ya bradhangu sasa. Hapo pia nikakaa kama wiki 2, akaona kuna mzigo, akanitoa. Nikakuja kuishi Dandora. Na estate huku naisha Dandora. Sasa Dandora nikapata nyumba ya 2000. Nikawa ninafanya kibarua yangu kidogo, naweka kidogo, watoto wanakaanza sasa. Huyu msichana huyu mkubwa sasa akatoroka shule, aliacha shule akiwa class 3. Juu ya hiyo changamoto sasa naona hakuna kitu anafanya. Sasa wawili wadogo pia wametosha kuingia shule, nikawapeleka. Sasa ile kidogo ninapata, nilipe nyumba, nitafute kitu watakula.
Ilikuwa vipi ukapikia chini ya mti?
Ilikuwa hivi nikiwa pale nyumbani, kama vile nilisema kulikuwa na changamoto ile ya mkoa my brother na mimi alikuwa naishi huko Nairobi. Na sasa vile watu hawatakiangi mwingine mazuri, akawekwa maneno, akaambiwa huyu sister yako in law ako hivi na hivi. Tulipokaa chini na wazee ikawa ni shida, na wazee wakaniambia basi, wewe utafanya hivi, unaweza toka nyumbani ama uende kule uliolewa. Nikawaambia mi kama nimekosea nisamee, maana shida ilikuwa ni shamba. Maana mtu ambaye ameokoka na ni mhuduma, watu wanaweza shindwa ni nini. Shida yangu ilikuwa ni shamba. Maana nilipopenda pale nilipewa shamba, na ile shamba nilipewa nikaambia my sister in law, fanya hivi, hii chakula yangu niko nayo, ile mnanipatia nipeni niweke peke kando peke yangu ile mmenipatia. Nikiweka kando, maana nilikuwa kutoka kitambo nilikuwa na mzigo wa wajane watu, hata nikiwa na mzee wangu mi ningeenda kumtembelea tu na kutembelea mtoto orphan tu. Hiyo tangu mwanzo, hata nikiwa mdogo nilikuwa nataka kusaidia. Nikiona mtu amesaidika kupitia kwangu, nasikia amani ingine inatoka mahali, nikaona kama hiyo ndio sehemu yangu. Sasa kutoka pale, wakati ule niliambia mko my brother, akaniambia hapana, chakula itawekwa pamoja. Mi sikushindania kubishana, so mambo ikawa tu hivyo. Hiyo ndio naweza kuelezea ilikuwa. Na kutoka hapo wasa walipokaa chini wakaniambia, hapa hakuna kitu utapata, uchukue njia uende kule utaenda, uende kule umeolewa ama uende kule utaenda. Ili neno walisema ni hivi, hautatupukuzia bibi yetu. Hiyo ndio ilikuwa neno. Sasa ikiwa hivyo, kutoka hapo mambo imebadilika, maana chakula ilikuwa imewekwa kwa ngara pamoja. Wakati huo tulikuwa tumelima sana, maana tulikuwa na gunia 36 ya mahindi na ya maharage 20. Lakini siku hiyo ikifika saa 10 siku hata na nini moja ya kupikia watoto. Mi kwenda kuangalia nikakuta kufuli imebadilishwa ya mahali tunaweka chakula, ya gate imebadilishwa, ya maji imebadilishwa. Sasa sijui wazee waliongeaje kutoka pale. Mi nasemanga ni wazee wa nini wale waliwachiwa mboma, kwa sababu baadaye tulikuwa tunaishi vizuri sana na mke wa my brother kama ndio mamangu mzazi, maana sikuwa na mwingine. Lakini kutoka hapo mambo yote ikabadilika na ikabadilika. Unaona, ilipobadilika kulikuwa na boma yetu imejengwa vizuri, kuna geti moja. So kulikuwa na vijana wawili malastas, hao ndio walikuwa wafanyikazi. Sasa wakapewa kifunguo hiyo ingine, wakawa na kifunguo tofauti. So mimi nipikia chini ya mti, kwa maana sikuwa na mahali, kwa maana nyumba ilikuwa mzuri, na hiyo nyumba huwezi ukahakisha nini moto. Tulikuwa na njiko, njiko ikabadilishwa kufuli. So mimi nikawa nimewachwa na nini, na ile nyumba ilikuwa ya mama na stima ilikuwa imekatwa. Kwa gate wale vijana wako na nini, wako na kifunguo ya gate. So wanafungua na wanaenda. So tulikuwa tunapitia ile juu ya gate.
Sasa mi kwa sababu niko mrefu na ule mkubwa alikuwa kidogo, alikuwa anafuka chini, ili nimuinulie hao watoto wengine waweze kukanyaga chini, ili waweze kuenda chini. Kusema ukweli, nilipitia kama ni maji, sikuwa nachota maji kwa mboma. Nilikuwa nachota wapi? Nilikuwa naomba maji kwa majirani, na nikiomba hiyo maji kwa majirani, wakinipatia mtungi lazima nikuje ningawe lita 5 5, ili tukaweza kupitishia wapi. Hiyo mambo tulifanya kama mwaka mmoja na ikawa ngumu sana.
Mzee wangu alikufa mwaka wa 2000, na wakati huo sababu alikufa akiwa anakuja nyumbani akitoka kazini, akadungwa tu na kisu na majambazi na wakatoroka. Mwishowe watu wake walisema ati ni mimi nilikuwa nimemtafutia majambazi wamuue, na wakasema ni mimi nimemuua. Kwa hivyo ilikuwa wakati mgumu, maana hata walienda wakaniitia CID. CID wakakuja wakanichukua, tukaenda katika ofisi yake, wakapeana ripoti ya kwamba mama mkwe amesema ni mimi nimemuua. Na kwa hivyo wakati tulitoka katika ofisi yake, waliniambia nichukue muda ya kuomboleza, niende nizike mume wangu, na nikimaliza nirudi kwao. Wakati nilienda nikazika mzee, kulingana na kamila ya kwetu walijaribu kufanya ile mila yao ya kwamba kama mimi nimemuua nikufe. Kiwango ya kwamba wanachinja ng'ombe, wanapitishia kichwa ya ng'ombe kutoka mlango ya mbele wanatokea mlango ya nyuma. Lakini mi nikawaelezea tu vizuri, mi nimeokoka na nimejua sijaua mume wangu. Na mwishowe nilizika mume na nikarudi hapa Nairobi na nikarudi kwa CID. Walinihoji na wakaniambia, mama pole, tumeona uko innocent, lakini watu wako wangewacha tufanye upelelezi wetu wenyewe, tungekuwa tumejua ni nani aliua mume wako.
Ni kituo hiki ambacho wako wajane wa rika tofauti. Kuna wale ambao ni wamama waliokomaa, kuna wengine ni wachanga. Lakini kwa mujibu wa wale ambao nimezungumza nao, baada ya kupitia masaibu, kufiwa na mume, familia ya kina mme wanarushia lawama yote mke, na inafika mahali hata anatengwa kwa madai kwamba yeye ndo alisababisha kifo cha mumewe. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba jamii badala ya kumfariji huyu mke ama huyu mama ambaye ameachwa na kumfanya kwamba ajihisi kwamba nimebaki na watu, yale mambo ambayo tunamfanyia yanamzidi kumhuzunisha na kufanya kwamba ule mzigo unakuwa mzito zaidi. Usiende mbali, tutakaporejea basi tutazidi kuangazia kwenye sehemu ya pili, tukizidi kuangalia maisha ama safari ya wajane na jinsi ambavyo wanaweza kujikwamua kutoka katika ile hali ya upweke na majonzi.